Kuna elimu au injili kwa Waislamu sijui na nini, ndio pale kuna ile darasa watu wanaongea Kiarabu na nini. Mimi nikapata wazo, hivi kwa nini vijana tusianzishe habari ya injili mtaani kwa masera? Hivi kwani Yesu hataki masera waende mbinguni? Naomba mjibu, anataka waende wasiende? Kwa hiyo na wenyewe tushawafikia, ndio tunaenda mbinguni, si ndio? Lakini hauwezi ukafika maskani kwa masera ukaambia Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kipekee nikarudisha katika makambi, hawatakuelewa. Nadhani tukianzisha darasa la kuwahubiria masera, kwa mfano, oya wanangu, Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nimewaletea story ya mwamba mmoja wa Bethlehemu nini, huyo ndo alikuja akaokoa dunia babu. Uongo uongo? Oya Jesus mwamba sio mwamba. Oya mnaitikia Jesus mwamba sio mwamba. Huyo mwamba alikuwa na masera wake 10 na hao 12, sema mmoja wao alikuwa snitch, Yuda boy huyo. Huyo Yuda boy nini ujue, akazingua akamdalalia mwamba kwa wazee nini wa nini wa hekaluni nini, wakamdavira, wakamwangushia jimba bovu nini, umeona bwana, wakamweka msalabani. Sema kuna mwanae mmoja nini, Petero alivyoona mambo yamekuwa magumu akamkataa. Wakamwambia mwanangu, mbona huyu mwamba kama unafanana naye? Akasema ah, wewe babu wewe, maana na mimi anihusu mwanangu hayo. Wale wazee wa hekaluni walivyokuwa kwa sababu walikuwa na wachana, wale wazee walikuwa wanazingua ujue. Wakamtengenezea noma, wakamwangushia jumba bovu mwanangu, wakamweka msalabani, wakamuua. Sema nini mwanangu, kumpiga chura teke ndo kumuongezea mwendo ujue. Ile Ijumaa nini walivyomdedisha, Jumapili katokelezea mwanangu vile vile. Asa pale ndo masera tunapokuja kuokolewa ujue nini? Alivyoamka ile Jumapili, kuanzia pale masera wote tunakuwa tuna tiketi ya kwenda heaven mwanangu. Jesus mwamba sio mwamba. Kwa hiyo pale na maana nini, shetani alikuwa ndio ile kashamkanyagia ujue. Kuanzia pale kama nini unakuwa unamkubali nini? Unajiunga naye ile bampa tu bampa. Oya mwanangu, mbingu hii hapa, uongo. Oya Yesu mwamba sio mwamba. Oya mara nyingine Jesus mwamba sio mwamba.